سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiwa katika mwendelezo wa darasa yetu, darasa ya kitabu Risalatu Raddi ala Rafidha cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Leo tu katika matlab miongoni mwa matalib za yale ambayo ni katika dini ya Ushia, na hiyo ni matlabu taqiyya, matlabu ya taqiyya. Nini maana ya taqiyya? Taqiyya yani kiufupi, kutokana na maelezo ya mashia wao wenyewe kama walivyoeleza katika vitabu vyao, na hasa hasa Al-Mufid katika sharh aqaidi Ashia, na vile vile As-Saduq, na yale ambayo yako katika mulhaq wa kitabu Awail al-Maqalat. Wote wameelezea kwamba at-taqiyya ni kitmanu al-haq, ni kuificha haki, wa satru li'tiqadi fihi, na kuisitiri itikadi katika hiyo haki. Yani kwa maana, yani aliposema kwa kitmanu al-haqi wa satru al-i'tiqadi fihi wa mukatamatu al-mukhalifin, na kule kuwaficha wale ambao ni mukhalifin, yani wale ambao wanakhalifu dini ya Ushia. Yani kwa maana ye mshia anapokuja kwako anakuonyeshea kwamba yuko na wewe, anakuonyesha kwamba yuko na wewe kila kitu, yani hakukhalifu, lakini bil haqiqa kwamba yeye anakuwa anakukhalifu. Na sura hii inakuwa ni sura moja kwa moja ya uongo. Kwa mfano mathalan, utakuta mathalan wakiambiwa mashia kwamba mnawatukana masahaba, wao wanasema sisi hatutukani masahaba. Na hii tabia anayo Jalala, hii tabia anayo Jalala, anasema kwamba hawawatukani masahaba, sisi tunawapenda masahaba, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Abu Bakr, Sayyiduna Uthman. Lakini anajikuta katika maeneo mengine anapokuwa kwenye mahekalo yao, ile misikiti yao ya Shia, utakuta yuko anawatukana nani? Anatukana nani? Masahaba. Na zama hizi haya mambo ya mitandao na kurekodi yanakuwa yanaumbua. Haya mambo ya mitandao yanaumbua, yanaumbua sana haya mambo ya mitandao Sheikh, kwa sababu kuna klipu nzima kabisa ambayo alikuwa akizungumza kabisa namna Abu Bakr na Umar walivyopora haki ya Ali ibn Abi Talib. Anaweka wazi wazi kabisa. Sasa hii takia wao wanakuwa huwa wanayo, yani anakudhihirishia kitu lakini yeye anaitakidi kinyume chake, anaitakidi kinyume chake. Kwa hiyo yeye ataenda anapokuwa na wewe anakudhihirishia hivi, na anapokuwa na mashia wenzake anaitakidi kitu kingine. Sisi tumefahamia na mashekhe. Sasa cha kushangaza, kwa mfano mathalan, Utawakuta kwa mfano wanasema hivi, sisi Waislamu lazima tuwe kitu kimoja. Sisi Waislamu lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu moja. Haya ni maneno sisi tukiwa nao, wanatuambia kwamba tuwe kitu kimoja, tuwe na nguvu moja, wama ila dhalik. Miongoni mwa maneno ambayo ni mazuri kuyasikiliza. Lakini wanapokwenda huko wao wanaanza kuwalani masahaba, wanaanza kuwalani masahaba, na hili lengo ni kutaka kuwachota watu. Nyie mashekhe mtakapokuwa tayari mmekubali kuwa nao kitu kimoja, wao wataanza kuwaibia watu, wanatia katika ushia. Atakuja hapa msikitini, hebu ngoja tuwasomeshie watoto wenu. Wale Waislamu wanaotaka vya bure, anampa mtoto anaenda kusomeshwa kule. Akirudi mtoto anarudi ana tabia mbaya. Aliondoka na waheshimu masahaba, anakuja kurudi anawadharau masahaba na kuwatukana. Wakaendelea kujitetea, wakashindwa. Mara wakasema sisi msitufundishe namna ya kuwapenda masahaba, msitufundishe. Na sisi hatujaambiwa kwamba wapendeni masahaba hivi hivi na hivi na hivi, hapana. Sisi tumesema kwamba nyinyi mnawatukana masahaba. Na swala la kwamba mashia wanawatukana masahaba, sisi hatujifunzi kutoka kwa hawa mashia waliopo nchini ambao wanasema sisi hatuwatukani masahaba. Ukisema itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa au itikadi ya kitu chochote kile, wale watu wake wanapokea kutoka katika vitabu. Inawezekana yule mwanzilishi aliyekuwa anaanzisha hakukuwa na vitabu. Sisi Mtume swalla sallam wakati anapokea huu Uislamu na hii manhaj ya mfumo uliokuwa sahihi tunaokwenda nao, walikuwa hawaandiki, walikuja kuandika baadaye, lakini walivyoendelea wakawa wanaandika, wakaandika hadithi, wakaandika tafsiri, wakaandika kadha, vitu mbalimbali vikawa vinaandikwa. Kwa sisi itikadi tunaichukua wapi? Tunaichukua katika vile vilivyoandikwa, kunukuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukawa tunayo Qur'ani, tunazo vitabu vya hadithi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dauda, Sunan Ibn Majah, Sunan Imam Tirmidhi au Jami' Tirmidhi, Sunan Nasa'i na vitabu vinginevyo, Sahih Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Hibban, Musnad al-Imam Darimi wama ila dhalika. Tunanukuu Uislamu kutoka katika vile vitabu kupitia zile kanuni zake. Tumefahamiana ya ikhwata? Na wao vile vile ushia, inawezekana zama za Abdullah ibn Saba al-Yahudi ulikuwa haujadawiniwa, haujaandikwa, lakini pale ulipoanzishwa ndio vikaandikwa vitabu, ikaandikwa Nahjul Balagha, ikanasibishwa kama ni maneno ya Ali ibn Abi Talib, ikaandikwa Usulul Kafi kama ni kitabu chao cha hadithi baada ya Qur'an, ikaandikwa Tahdhibul Ahkam ni kitabu chao cha hadithi pia, na fiqh humuhumu katika kushirisha baadhi ya hadithi, ikaandikwa Al-Istibsar ni kitabu chao pia, ikaandikwa Man la yahdhuruhu al-Faqih ni kitabu chao pia. Kwa hiyo ule Uislamu wao au ule ushia wao wanaochukua mule, kama ambavyo sisi Uislamu wetu tunauchukua katika Qur'ani, tunaichukua katika vile vitabu tulivyovitaja vya Sunna, Sahih Bukhari, Sahih Muslim na vitabu vinginevyo vya Sunna na masanid na jawami. Kwa hiyo leo hii mimi nikija mathalan, mimi Sunni, mimi Muislamu nikija nikasema kwamba sisi Waislamu hatutakiwi kuwapenda manaswara, nikisema hivyo nikawa huko kwenye mikutano na manaswara nikasema sisi tunawapenda, wakati ndani ya Qur'ani ipo imeandikwa kwamba walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhuhum awliya ba'd. Leo hii ngija akasema kwamba hii la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara, hii ina tafsiri yake, huu ni uongo. Kwa sababu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara inajulikana katika lugha ya Kiarabu, msiwafanye Mayahudi na Manaswara kuwa ni vipenzi vyenu, kuwa ni watu wenu wa ndani. Nikisema kwamba hapana, unajua hapo nimekosea, akhtat. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ndio kitabu changu, inatakiwa niseme hivyo hivyo kama ilivyokuja kwenye Qur'ani. Sitakiwi kuwapenda mapenzi ya kidini, labda haya mambo ya kawaida kawaida haya, yani kuwapenda mapenzi ya kawaida kwamba tunafanya pamoja biashara, au mapenzi tabiia, mapenzi ya kikawaida kama mtu kumpenda mke wake au kumpenda mama yake. Kwa mfano, na mama yako Mkristo, huwezi kumtupa, utamfanyia kila wema, si ndio maana yake hiyo? Utamfanyia wema, tena inakuwa ni wajibu kumfanyia wema. Au una mwanamke, kwa bahati mbaya ukaoa mwanamke wa Kikristo, Sheikh, si ndio maana yake hiyo? Ukamwoa mwanamke wa Kikristo au wa Kiyahudi, ukakaa naye, anaenda kanisani kesho Jumapili, na wewe Ijumaa unaenda msikitini. Tumeelewana hapo? Ndio hao hao ahlul kitabu kwamba inafaa kuwaoa, na ndio hao hawa ukawa umemuoa, ukawa unampenda, lakini si kama unampenda kidini, isipokuwa unampenda yale mapenzi ya mtu kumpenda mke wake. Haya ni mambo ambayo ni mahaba ambayo hatujazuiliwa. Tunafaa kufanya miamala mbalimbali, kuuza na kununua, yote hivi inafaa. Lakini tukija yale mapenzi ya dini na kunusuriana, mtu kumnusuru fi dini, hayo haifai. Haifai siko katika baadhi ya mambo ambayo ni mustathnayati, haifai kabisa. Sasa leo hii ukisema kinyume wakati ipo katika Qur'ani, Mkristo akasema unasemaje kuhusu kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhum awliya ba'd, unasemaje? Oh, unajua hii hapa kuna grama. Hamna cha grama hapa. Hapa grama ni uongo. Sasa na wao akina Jalala wanataka tufanye hivyo. Tukiwasomea nususu zinazowatukana masahaba na kumsema vibaya Allah, na kumsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema unajua hizi nas nyingine ni dhaifu. Taibu, tubainishie kwamba hii ni dhaifu na hii ni sahihi. Kwa kanuni gani ya mustalaha, ya mustalah alhadith? Kwa kanuni gani ya mustalah alhadith? Tubainishie. Walipokuja wakasema kwamba Qur'ani imepungua, baadhi ya mashia wakasema kwamba Qur'ani imepungua na hadithi imethibiti kabisa ni sahihi. Wengine wakasema hapana, unajua hili linatia dosari kadha na kadha, zile hadithi zitakuwa ni dhaifu. Yule Biharul Anwari, yule Al-Majlisi mwenye Biharul Anwari akamwambia mkizikataa hadithi ambazo, mkiwakataa wapokezi ambao wamepokea hadithi ambazo zinasema kwamba Qur'ani imepungua na imeingizwa, kuna mambo mengi yameingizwa hayakuwemo, inabidi mkatae hata zile hadithi za ukhalifa wa Ali, kwa sababu wale wapokezi waliopokea hadithi za ukhalifa wa Ali ndio hao hao waliopokea hadithi za nini, za kwamba Qur'ani imepungua, imeongezwa na kadha na kadha. Tumefahamiana hapo? Tumeelewana? Akawabana Sheikh. Kwa hiyo lazima mkubali kwamba Qur'ani imepunguzwa. Hii Qur'ani tunaisoma kwa sababu yetu iko kwenye pango. Itakapokuwa imetoka katika pango, hii itakuwa haina haja, na ile ni kubwa sana. Ile ya Fatima ambayo anasema yule mtoto alikimbia nayo kule pangoni, wanasema ni kubwa sana. Yaani hii misafu hii, huu msafu tuliokuwa nao ni mdogo kwa ile. Kwa hiyo wakawa wamesema hivyo. Kwa sehemu kubwa ya Qur'ani wanasema kama imeondoshwa na masahaba dhulman, ndivyo wanavyodai wao, ikakimbizwa huko kwenye pango. Sasa hatuelewi huko Mahdi anafanya nayo nini tangu mwaka 250 na kitu hivi, karne ya 3 mpaka sasa hivi tuko karne ya 14. Hiyo Qur'ani anafanya nayo nini? Sasa ilete watu waisome, hailete watu waisome. Sasa hiyo ndiyo shida ambayo inakuja kujitokeza Kuhusiana na masala ya nini? At-taqiyya. Kwa wao wanataka watufanye kama sisi ni wajinga, kwamba tuwasikize wao wanaposema. Hapana, lugha ya Kiarabu na kanuni zake tunavifahamu, tukisoma vitabu vya Shia tunavielewa. Huwezi kuandika kitabu cha Kiswahili alafu kisha baadaye ukasema kwamba unajua lugha ya Kiswahili iliyotumika hapa haifahamiki. Sasa umeandika kwa nini? Lugha inafahamika. Dhahaba inajulikana maana yake kwamba amekwenda, na yadhhabu anakwenda ni fi'lu mudhari', na idhhab ni fi'lu madha? Ni fi'lu amri. Inajulikana tu, ndio hiyo hiyo, haiwezi kubadilika na wala hakuna madululi nyingine. Taib. Sasa hii ndiyo tabia ya wao Mashia, kwamba ni waongo. Wao ni kadhabun afakun. Wa minha ijabuhum at-taqiyya, ni kule kuwajibisha taqiya, kwamba udhihirishe khairi, udhihirishe ufiche khairi, yani kwa maana uifiche kile unachokiitakidi, ufiche ile haki unayoitakidi wewe, udhihirishe lile ambalo yule anayekukhalifu analiitakidi. Yani ukienda kwa huyu uende naye katika sura ile ambayo anakuridhia, ukirudi nyumbani bakia na yale ambayo wewe unayaitakidi. Kwa maana uifiche haki, udhihirishe batili ya yule ambaye anakukhalifu. Ukikutana na Mkristo anaabudu sanamu, basi abudu naye, si nikudhihirisha huko, ufiche kule unakomwabudu Allah. Wao ndivyo wanavyosema. Hilo halipo Sheikh, hilo halipo. Kwa hiyo huo ni uongo. Kwa hiyo na wao wakawa wanatumia hii njia ya kutulaghai sisi, wanatumia njia ya kutulaghai, kudai kwamba nyinyi na sisi ni kitu kimoja. Na ndio ile kauli ya Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimahullahu ta'ala, alipokuwa anazungumzia umoja kwa yule anayetaka umoja, akasema kwamba aljamaatu, jamaa ya kweli na umoja wa kweli, an tuqaddima Aba Bakrin wa Umara, umtangulize Abu Bakri na Umar, wa an tuhibba Ali wa Uthmana, na umpende Ali na Uthman. Watu wakikusanyika hapo, kitabu na sunna, kuwatanguliza masahaba mbele na kuwapenda masahaba ambao wote hao ni khulafa rashidin, basi huyu ndiye mwenye umoja wa kweli. Huyu ndiye mwenye umoja wa kweli. Kwa maana uwatangulize Abu Bakar na Umar juu ya watu wengine, na uwapende Uthmani na Ali, yani kwa maana hawa ni khulafa rashidin ambao wao wanaongoza masahaba. Kwa maana hiyo uwapende masahaba wa Mtume na uwatetee kama wao walivyomtetea Mtume. Sheikh, ukisoma katika sira ya masahaba wa Mtume sallam, namna walivyomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utaona uwajibu wa kuwatetea masahaba. Wao si walimtetea Mtume, basi wao watetee wao, namna walivyomtetea Mtume akiwa Makka na namna walivyomtetea Mtume wakiwa Madina. Angalia mauqi moja tu, sehemu moja ya Badr, vita ya Uhud, namna migongo ya masahaba ilivyokuwa imekaa inamfunika Mtume na Mtume amelala chini, mishale na mikuki inaruka inatua kwenye migongo ya masahaba. Masahaba wakifa, huyu akifa wanaingia mwingine. Wewe hilo sala unaliweza? Unaliweza? Alafu unamuona Abubakari anatukanwa na Umar, alafu unaanza kuchekelea. Abubakari ambaye Abubakari na Uthman baada ya Mtume kuwa analingania katika da'wa ya Uislamu, taban Abubakari baada ya kuingia yeye akawalingania akina Uthman, walikuwa ni marafiki zake, ni wafanyabiashara wenzake, akina Talha na wengineo, wakaingia mali zao wakazifanya kuwa ni kwa ajili ya kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wanamtumikia Mtume Sheikh wakiwa Makka, wakiwa Madina. Haya, taibu, wewe umewahi kumtumikia Imam Masjid, Imam wa msikitini kwako pale? Hatukwambii watumikie maimamu wote wa misikiti yote, tuseme kila mmoja amwangalie imamu katika mtaa wake. Ustadh madrasa ambaye anamsomesha mwanao, umewahi kumpelekea kwa kipindi hiki ambacho Mchele ni ghali na unga ni ghali, unapanda. Hiyo buku unayompa mwalimu na mara nyingine huipeleki kwa kusema kwamba eti ustadhi anataka hela. Je, umeshawahi kununua kiroba hata cha kilo 10 ukasema ngoja nimpelekee ustadhi kwa sababu unga umepanda? Au nimpelekee imam kwa sababu unga umepanda, kwa sababu ile posho inawezekana inayopewa msikitini au pale madrasa haimtoshi. Umewahi kufanya hivyo? Wenzako walikuwa wanatoa. Wenzako akina Uthman, akina Abubakar walikuwa wanatoa, wanamsaidia Mtume. Leo hii ukija ukatuambia kwamba eti Abubakar alimwamini Mtume kwa unafiki, alikuwa anataka nini? Kwani Abubakar alikuwa anataka nini? Kwa sababu wanafiki walikuja kutokea Madina na wao waliingia katika Uislamu kwa sababu waliona nguvu iliyotokea katika vita ya Badr. Walipoona nguvu imekuwa kubwa, wakaona Waislamu wamekuwa na nguvu, wakaona waingie katika Uislamu ili wasije wakapigwa, wakaogopa. Bali hata wangebakia kwenye ukafiri, Mtume asingewapiga, zingepita ahkamu nyingine za Kiislamu kwa yule ambaye, kwa sababu Mtume alikuwa amlazimishi mtu kuingia katika Uislamu, hakuwa anamlazimisha mtu ingia katika Uislamu. Kama unataka kuingia, toa jizia, utoe jizia, kwa sababu unakaa chini ya utawala wa Kiislamu. Lakini kwamba ulazimishwe kwamba lazima uingie, haikuwepo hiyo. Sasa wao wakaogopa, ikabidi waingie katika Uislamu kwa unafiki. Sasa Abubakar yeye katokea Makka, mkisema kwamba kaingia katika Uislamu kwa unafiki, alipoingia kwenye pango sasa angeweza kumalizia Mtume? Walipotoa zile ngamia na mali nyingi, Abubakar sangepokea? Sangepokea Abubakar? Sasa Mashia wanakuwa wanazungumza maneno ambayo hayana akili. Naona, na hii ni kutaka kuacha Qur'ani. Ukiacha Qur'an ukaanza kuitumia akili yako ndio ikiongoze, basi ujue unapotea. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza anadai kwamba kuhusiana na masala ya ndevu. Ndevu ni wajibu ya ikhwata. Yani kuachia ndevu ni jambo la wajibu. Kwa sababu Mtume ametuambia kwamba ufu liha, ziachieni ndevu. Ufu liha wa khassu shawarib, punguzeni masharubu. Yani usianyue moja kwa moja, yani upunguze. Maana mtu ukianyua moja kwa moja masharubu huwa kuna sura fulani ambayo haijakaa vizuri. Tumefahamiana hapo? Naam, sasa unayapunguza, usianyue moja kwa moja. Tumeelewana hapo? Naam. Mtume anasema uyapunguze na ufanyeje? Na ndevu ziachie kabisa, usiziguse. Wa khalifu almajus, na ukhalifu wale majusi ambao wanaabudu moto, alayhi salatu wasalam. Hili ni jambo ambalo linajulikana, bali hakuna watu ambao walikuwa hata zamani isipokuwa unakuta walikuwa na ndevu. Angalia hata Firauna, anani Musa. Musa alipomshika nani? Ndugu yake nani? Ndugu yake Harun. Na Harun akasemaje? Yabna umma la ta'khudhu bilihiyati wala bira'si, usishike ndevu zangu wala usishike kichwa changu au nywele zangu. Ashinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti akasema fahiya sunnatul anbiya ar-rusul wal anbiya, hii sunna ya ndevu ni sunna ya mitume na manabii, bali hizi ndevu zinahesabika ni zinatul lirijal, ni pambo la wanaume. Mama Aisha alikuwa akisema subhana alladhi zayyana rijala billiha, ametakasika Allah ambaye amewapamba wanaume kwa ndevu. La shaka kwamba mtu anapokuwa ndevu anapendeza, Sheikh, anapendeza akiwa na ndevu. Lakini ukiwa unazinyoa zinaweza zikakuletea madhara. Unaweza ukaota majipu ambayo yanasababishwa na kule kunyoa mara kwa mara, lakini pia zinaweza zikakusababisha kwamba haya mashavu yanarudi ndani. Na unapokuwa umezeeka sasa unakuwa hakuna tofauti ya yule ambaye, yani unakuwa huwezi kutofautishwa kati ya bibi na babu. Yani babu anayenyoa na bibi anayenyoa, yani kikongwe. Ukiwafanya hivi huwezi kujua huyu ni mwanamume huyu ni mwanamke, wanakuwa wote wanafanana. Lakini anapokuwa ananyoa mwanamume anakuwa hazeeki. Anakuwa hazeeki, zile ndevu zinamstiri, anaonekana bado yuko safi kabisa. Na ndio hapo hata anaweza akaoa, ukamkuta mtu ana miaka 70 akaoa katoto kadogo kana miaka 20, Sheikh. Naam, kanamrudisha katika ujana. Kanamrudisha kale katoto kadogo, kabinti kadogo, kanakuwa ni dawa. Kanakuwa ni dawa, Sheikh. Kanamrudisha katika ujana, anabaki safi.
Sio mzee unaua mzee mwenzako, kabinti kadogo. Bwana utakaacha eda, haina shida, kaacha eda. Si utakaachia mali, utakaachia nyumba, na weka na kulia, unamalizia maisha yako vizuri. Almuhim, turudi katika masala ya liha. Bwana mmoja anasema hivi, eti mtume alikuwa ananyoa ndevu. Kwa nini? Kwa sababu mtume angekuwa hanyoi hizi ndevu zingerefuka mpaka zikafika chini. Yaani anajifanya kutumia akili yani. Eti angekuwa hanyoi zingerefuka mpaka chini. Yaani ni kama kusema hivi, huu mti usipoukata utarefuka mpaka ufike wapi? Mpaka mbinguni. Yaani maneno yanaingia akilini. Tumeelewa na mashekhe? Sasa mtu anakuwa anajiona kwamba yuko sawa, kumbe ameenda long. Akhta. Ameenda long. Ni hii kuacha kitabu na sunna. Hiyo ndiyo sababu. Na hii tabia wanayo watu wa bid'a. Mtu anajifanya hatumia akili, yani kama jambo hili ameona ni kubwa. Eti unajua Waarabu tunaishi nao na ndevu zina nani, hawazinyoi na wala hazijawahi kufika chini na wala sio nzito, ni kawaida tu. Mtu anapendeza kubaki na ndevu zake. Naona hapo kwamba nilipokuwa na ndevu familia wakasema kwamba baba mbona umefanana jambazi? Yaani watoto wamewalea mpaka wanasikwambia kwamba eti baba unafanana jambazi kwa ndevu. Mtu umewahi kumuona mtu ana ndevu akawa anachukiza, hapendezi? Umewahi kumuona jambazi ana ndevu? Sisi tunaona majambazi mara kwa mara wanawakamata. Umewahi kumuona jambazi yoyote ana ndevu? Sasa madhara yanayokuja kutokea, utakataa kuweka ndevu kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mara unakuja kumuona msanii fulani ana ndevu na wewe unafanyaje? Unaweka. Unasema namfuata kioo cha jamii. Wakati kioo cha jamii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-uswatul hasana, kigezo chema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unatakiwa Muislamu uwe na maandalizi ya moja kwa moja ya kwamba jambo lolote nitakalolijua katika Uislamu kwamba hili ni la wajibu, lazima nilifanye. Jambo lolote nitakalolijua katika Uislamu kwamba hili lazima niliache, nitaliacha. Jambo lolote lile ambalo nitaambiwa hili linaweza kusababisha kuingia peponi, lazima nilifanye. Lazima uwe na maandalizi hayo hayo. Na hii inaitwa an-nadhrul am, ambao kila Muislamu lazima awe nayo. Ni nadhiri ya am, nadhiri ambayo imeenea. Kivipi? Kwamba kila Muislamu anatakiwa akifika katika hadi ya taklifu, akibalighi aweke azma katika moyo wake kwamba kila jambo nitakalolijua katika Uislamu miongoni mwa maamrisho ya Allah lazima niyatekeleze, na makatazo lazima niache. Lazima mtu kila mmoja awe na azma hiyo, na lau kama hana hiyo azma anapata madhambi, anapata madhambi. Hiyo ni nadhiri ya ama ambayo kila mmoja lazima iweke, awe na utiari wa kupokea aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, warawau an as-Sadiq, wao wamepokea kutoka as-Sadiq, yani Jaafar as-Sadiq, kwamba amesema at-taqiyatu dini, kwamba taqiya kudhihirisha yale ambayo siyaitakidi kwa wale ambao wananikhalifu au ni maadui zangu, ambao hii taqiya ni dini yangu, wa dinu abai, na dini ya baba zangu. Yani kwa maana, yani Jaafar as-Sadiq kwa sababu ni mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, anasema kwamba taqiya ni dini yangu na ni dini ya baba zangu, kwa maana ima hata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atakuja kuelezea hayo Sheikh Muhammad. Hashahu an dhalika, kwamba yuko mbali na hili, hawezi kusema maneno kama haya Jaafar Sadiq. Na huyu Jaafar Sadiq mashia wamemsingizia sana sana, na ninakuhusia ayuha alikhwa, kuna hivi vitabu hivi vitabu ambavyo ameandika Sheikh Ihsan Ilahi Dhahir. Kuna vitabu hivi ambavyo ameandika Sheikh Ihsan Ilahi Dhahir. Kuna Ashia wa Tashayyu', kuna Ashia ma al-Quran al-Karim, kuna Ashia ma Ahli al-Bait, kuna Ashia wa Tarikh, kuna Ashia ma Ahli al-Bait, au Ashia wa Ahli al-Bait. Humo humo katika hizo unwan. Hebu nendeni mkavinunue hivyo vitabu Sheikh. Vinapatikana pale Masjidi Mtoro katika duka la Bukhari, na vile vile kwa Abu Suhail. Vile vitabu nendeni Sheikh mkavichukue, vile vitabu vinasaidia sana, kwa sababu Sheikh ananukuu kabisa kwenye vitabu vya Mashia Inawezekana ukatafuta vitabu vya Mashia usivipate, au ukaenda kule kwenye maduka yao ya Al-Itra ukataka kitabu fulani wakataka kuuzia, wakakuangalia wakasema huyu asije akawa Wahabi, wakakwambia hakipo. Lakini ukienda pale kwa Ihsani Ilahi Dhahir, walillahi alhamdu wal minna, basi utakuta kwamba vile vitabu utavinunua na wala haviuzwi bei ghali, ununue hata kimoja kimoja, lakini ni vitabu ambavyo vitakuelekeza kwamba Mashia ni akina nani. Naona hivi ninavyomuona Hussein wanamuadhimisha, wanamtakasa nani Fatima. Wewe nenda kasome ki Ashia wa Ahlul Bait, uone namna wanavyogananga Ahlul Bait, hasa hasa huyu Jaafar as-Sadiq. Au rudi kwenye kitabu hiki cha nani, Lillahi thumma litarikh, cha Hussein al-Musawi, Hussein al-Musawi. Angalia kwenye hicho kitabu, huyu ni mshia mwenzao, Lillahi thumma litarikh, ameandika akaelezea namna majzara, machinjio, namna mashia walivyokuwa wakiwachinja Ahlul Bait. Akaeleza mpaka mwishoni, akaona sasa atarefusha kitabu kitakuwa kikubwa, akasema kwamba rudi katika kitabu kinaitwa Maqatilu As-Salihin, kitu kama hicho cha Al-Asfahani au Al-Asbahani. Akasema kaandika namna Ahlul Bait walivyouawa katika miji ya Khurasani, miji ya Irani na Fursi, namna walivyokuwa wanauawa Ahlul Bait. Muone maneno wanakuwa wanayasema ni mengine. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Uone hata huyu nani huyu Jaafar as-Sadiq namna alivyokuwa anamsema, namna Jaafar as-Sadiq walivyokuwa wanamtukana. Na wale waliokuwa wanamtukana Jaafar as-Sadiq ndio hao hao ambao ndio wapokezi wa dini ya Ushia. Na hayo Sheikh Ihsani Ilahi Dhahir akaandika kwenye kitabu chake, akasema kwamba Ashia wa Sunna au al-hadith au kitu kama hicho. Akaelezea namna kwamba riwaya zote za Mashia ambazo ni mu'tamada, ima zipokelewe na Myahudi au zipokelewe na Mnaswara au zipokelewe na mtu ambaye alikuwa anatuhumiwa kuabudu nani umajusi au ma ila dhalik, au yule ambaye alikuwa akiwatukana akina Jaafar as-Sadiq na kuwatweza. Zimepokelewa ndio humo humo. Ndio wengine wakasarihi wakasema kwamba asili ya Ushia ima unatoka katika Ukristo, yani asili ya Ushia unatoka katika Ukristo, katika Uyahudi na katika upagani, katika zile dini za Kihindi, dini za Kimajusi, ndio unachomoka humo humo. Na baadhi hata ya maulama wa Kishia wa zama hizi akina Kamalu Al-Haidari na wao wamelibainisha hilo, wakasema kwamba Ushia unatokana na dini za Kristo na Kiyahudi na dini za Kihindi wama ila dhalika. Sheikh Tayyib. Sasa Jaafar as-Sadiq umemsingizia sana. Wafassara ba'dhum qawlahu ta'ala, na baadhi yao wakaitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu. Wao wakaitafsiri vipi? Aktharukum taqiya, yani mbora wenu ni yule ambaye anadhihirisha yale asiyo yaitakidi, yani yule muongo ndio mbora wenu. Wa ashaddakum, na yule ambaye ni zaidi khaufan, kuogopa minan nas, ambaye anaogopa sana watu. Yule ambaye anaogopa sana watu ndiye ambaye ni mbora wenu. Sasa hii hata Ali ibn Abi Talib namna sio bora, kwa sababu Ali alikuwa anasemaje? Wa inni la min qaumin la akhafu billahi lawmata laim, na mimi ni katika miongoni mwa watu ambao hawaogopi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala lauma, la akhafu fillah, hawaogopi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Mimi siangalii lawama ya nani wala lawama ya nani. Alikuwa haogopi. Na maneno haya akamwambia Muhammad ibn Abi Bakri alipomtawalisha Misri, akamwambia usiangalie mambo ya watu, angalia haki inasemaje, songa mbele, songa mbele. Sasa leo hii wao wanatuambia kwamba Unaweza kufanya kadha, unaweza kufanya kadha. Nasallallahu salamata wal afia. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema alayhi salatu wasalam, man fassara alqur'ana bira'yi faqad kafar, mwenye kuitafsiri Qur'ani kwa rai yake amekufuru. Qur'ani imeteremka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatafsiria Qur'ani na masahaba wakanukuu ile tafsiri, wakatunukulia ile tafsiri, matabiina wakaipokea, na sisi tunapokea hivyo hivyo tafsiri ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mambo ya kusema kwamba kila zama Qur'ani tuachane na tafsiri za zamani, Qur'ani inatafsiriwa kwa kila zama, haya ni maneno ya kipumbavu ya wale ambao hawana akili. Allah ameteremsha Qur'ani na akaiteremsha, akamtuma yule wa kuitafsiri Qur'ani. Sisi tumeelewana ya ikhwata? Naam. Naona Allah akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili wabainishie watu yale yaliyoteremka kwao. Kwa hiyo tafsiri ya Mtume inabakia vile vile, na yale walioyatafsiri masahaba wa Mtume kutoka kwa Mtume yanaendana na kila zama na kila sehemu. Yani Qur'ani ina muruna, inaendana na kila zama na kila sehemu. Kwa hiyo mtu kuja kusema kwamba eti kwamba Qur'ani kila zama zina tafsiri yake, haya hakuna masala kama haya. Haya taibu, nini tafsiri ya wanazalna alayka alkitab kwa zama hizi? Unaona mtu anatafuta kimfano fulani na anakosea, zile ambazo wanaita at-tafsiru lilmi, kwamba unaitafsiri Qur'ani kutokana na matukio yale ya wanasayansi. Hamna, Qur'ani imetangulia kusema, Qur'ani tayari imetangulia kusema, yani Qur'ani imewatangulia wanasayansi kwa yale ambayo wanayasema. Sasa unasema bwana wanasayansi, Qur'ani imewafikia na wanasayansi. Qur'ani tayari ishasema. Wao sasa yale ambayo yanakuja baadaye, yale ambayo yanakuja baadaye wakayaona, wajue kama Qur'ani tayari ishawatangulia. Unaambiwa mtu mmoja mustashiriki mmoja alisema kwamba Mtume Muhammad, yani akatumia akili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba sio haki. Kwa nini? Akasema kwa sababu Uarabuni ni jangwa. Uarabuni ni jangwa. Waarabu wakitaka vyakula vinatoka huku Ulaya, vinatoka wapi, Afrika Kusini, wapi wapi, vinaenda Uarabuni wananunua. Angekuwa mtume ni wa haki, yani Mtume Muhammad, basi angetuma, ilikuwa inabidi atokee Marekani, au atokee Uingereza, au atokee Israeli, au atokee wapi. Tumefahamiana hapo? Sasa akajibiwa, akaambiwa kwamba hapana, si kweli. Hii Uarabuni kwa sasa ni jangwa, lakini haikuwa jangwa. Na katika ashratu saa, kiyama hakitosimama mpaka Uarabuni irudi hali ya kuwa ni kijani kibichi kama ilivyokuwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima maana lan taquma as-saa hatta ta'uda jaziratul arab hadra kama kanat, hakitosimama kiyama mpaka jazira ya Kiarabu irudi kuwa ni kijani kibichi kama ilivyokuwa zamani, kama ilivyokuwa zamani. Yani mtume anazaliwa na kuta tayari ishakuwa nini? Jangwa. Swali linakuja, mtume kaambiwa na nani? Bwana mmoja akaenda akatazama katika wale ambao walikuwa wanachimba mafuta, wanaochimba mafuta ya petroli ya kadha, gesi, akakuta mule kuna malafa fulani, kwamba wale wana science wakati wanachimba wamekutana kwamba kuna athari za watu kabla ya miaka 400 kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kulikuwa na alama, yani kulikuwa na athari za kijani kibichi, yani kuna athari za kijani kibichi kabla ya miaka 400 kuzaliwa kwa nani? Kwa Mtume. Vile walivyogundua wana science. Sasa yule bwana akamjibu yule bwana akasema kwamba wana science wanasema nao ni wazungu, wale walikuwa wanachimba, wanapima mafuta, wanafanya hivi, wameandika sehemu kwamba kabla ya miaka kadhaa Hapa Jaziratul Arab kulikuwa ni kijani kibichi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakitosimama kiyama mpaka Jaziratul Arab irudi kuwa kijani kibichi kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa Mtume alipima, kwani Mtume alikuwa ni mwanasayansi? Sisi tumeelewana hapo? Akapima, akaangalia vipimo, au Mtume alikuwa anapokea vitu kwa wahi? Sisi tumefahamiana hapo? Kwa sababu Mtume amepokea wahi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuwa na vipimo, akapima akajua kwamba zamani kilikuwa ni kijani kibichi na baadaye kitakuja kurudi kijani kibichi, si ndivyo? Si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba huyu ni mtume wa haki, kwa sababu amejua yale yaliyokuwa kabla, kwamba Jaziratul Arab ilikuwa ni kijani kibichi na kiyama hakitosimama isipokuwa Jaziratul Arab sataudu hadhara kama kanat, itarudi kuwa ni kijani kibichi, bali itakuwa na mito, itakuwa na kadha, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali kwamba Madina kutakuwa na mto mkubwa kabisa, wama ila dhalika. Sasa wao wanataka waturudishe huko kwa kutafsiri Qur'ani, kwa kutazama nini yale matukio ya kisayansi au mabadiliko ya kidunia. Haipo hiyo. Qur'ani inatakiwa itafsiriwe hivyo hivyo kama ilivyotafsiriwa na Mtume, na hiyo maana iliyoitafsiri Mtume moja kwa moja inaendana moja kwa moja na yale yanayotokea, na yale yanayotokea yale yanachukua hukumu kutoka katika Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaqala ulamauhum, na wamenukuu wanachuoni wao, an ahadi thiqatihim, kwa mmoja ya mpokezi wao ambaye wanamwamini kwa ukweli, annahu qala, kwamba amesema Jaafar as-Sadiq, annahu qala, kwamba amesema huyo mpokezi, inna Jaafar as-Sadiq, hakika Jaafar as-Sadiq nama lailatan indana fi halwatihi, alilala usiku, siku moja alilala kwetu katika zile chemba zake, yani kukaa peke yake, anafanya ibada peke yake, anakaa peke yake, anajitenga kwa lengo la ibada. Fi halwatihi al-khassa, alipokuwa anakaa katika maeneo yake ya pekee kwa lengo la kumwabudu Allah. Walam yakun indahu illa man lam nashukku fi shi'atihi, hakukuwa na yoyote kwake yeye isipokuwa yule ambaye hatuna mashaka juu ya ushia wake. Yani wote ambao walikuwepo pale tulikuwa tunaamini kwamba hawa ni mashia. Faqama litahajjudi, akasimama kuswali salatu tahajjud. Yani salatu tahajjud ni ile swala inayoswaliwa baada ya kulala ukaamka. Yani unalala ukiamka, ile utakayoiswali inaitwa salatu madha? At-tahajjud. Fatawalla masihan udhnayhi, akatawadha akapaka masikio yake mawili. Ghasila rijlaihi, akaosha miguu yake miwili. Yani kwa maana akatawadha udhu wa kisunni, kwa sababu wao wanapaka miguu na ni makosa, ni makosa kupaka. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakamilishi udhu, wanamkhalifu Mtume katika hilo. Wasalla sajidan ala allabad au allabid, akaswali hali ya kuwa ni mwenye kusujudu chini, akasujudu chini, kwa maana hakuweka kile kiturba, kile turbatul Husaini hakukiweka, akasujudu kawaida katika mkeka au kadha. Aqidan yadayhi, alipofunga mikono wakati wa kuswali akaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa nini? Juu ya mkono wa kushoto. Aqidan yadayhi, akawa amefunga mkono, kwa sababu mashia wao hawafungi mkono, wanaachia, kwa maana akawa ameswali kama vile wanavyoswali masunni. Fakunna naqul, na sisi tukawa tunasema pale, la'alla alhaqqa dhalika, huenda haki ni hiyo, yani kuswali kama wanavyoswali watu wa sunna, ahlus sunna. Hatta sami'na sihatan, mpaka tukasikia ukelele. Faraaina rajulan alqa binafsihi ala qadamaihi, tukamuona mtu amejitupa chini ya miguu yake. Yuqabbiluha, anaibusu miguu ya Jaafar as-Sadiq. Wa yabqi wa ya'tadhir, na akawa analia na anataka udhuru, akawa analia na akawa anataka udhuru.
Fasala an halihi, akawa amemuuliza kuhusiana na hali yake. Naam.
Akawa mwoga. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo hayo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Fandhuru, nimalizie hizi satr, si ndivyo Imam? Nimalizie haraka haraka. Fandhuru ila jahli haulai alkadhaba, tazama juu ya naam wa mubalaghati alkhulafai thalatha wa mubayati alkhulafai thalatha, na kule Ali kuwapa bai'a ya utiifu makhalifa watatu, wa adama takhlisihi haqqa Fatima, wa adama takhallusihi wa adama takhlisihi haqqa Fatima min irthiha ala za'mihim, na kuto itakasa haki ya Fatima katika mirathi yake juu ya madai yao, kwa sababu wao wanadai kwamba Fatima alidhulumiwa mirathi yake katika kiwanja cha Fadak. Yani mtume alipoteka kule Khaibar kulikuwa na kiwanja au shamba. Baada ya mtume kufariki, Fatima alienda kwa Abubakari akasema, akamwambia Abubakari kwamba nahitaji mirathi ya mtume. Abubakari akamwambia Fatima, wewe unafahamu kwamba mimi sibadilishi kitu ambacho mtume alikiweka. Mtume akiweka hivi mimi sibadilishi, nafanya hivyo hivyo kama alivyofanya mtume. Mtume amesema kwamba mali aliyoiacha ni sadaka, mali aliyoiacha ni sadaka, kwa hiyo kiwanja hakipo ni sadaka. Tumeelewana hapo? Kwa Fatima akawa amerudi. Ile riwaya imekuja kwamba Fatima aliporudi hakuzungumza tena na Abubakari, ndio mashia wakabebea hayo kwamba Fatima alikufa hali ya kuwa anamchukia nani? Hali ya kuwa anamchukia na Abubakar. Na yule ambaye anachukiwa na Fatima, mtume anamchukia. Wakasahau, yani wakaleta riwaya kwamba mwenye kumuudhi Fatima amemuudhi mtume. Sasa na wao wakaitoa riwaya, kuna sehemu ambayo Ali alimuudhi Fatima. Kwa hiyo mnasemaje? Tumeelewana hapo? Mnasemaje? Kuna sehemu Ali alimuudhi Fatima. Jawabu lenu katika hili ni jawabu lenu katika lile. Sasa cha kujiuliza tuseme hivi, Abubakar alikuwa na haja gani ya kukaa anazungumza zungumza mara kwa mara na Fatima? Alikuwa na haja gani? Kwani yule ni mkewe? Ni dada yake? Yaani mtu kwa mfano aje akasema bwana, Imam hazungumzi na mke wangu. Wewe unataka uwe dayuthi au uwe nani shekhi? Yaani imamu azungumze mara kwa mara na mkeo, hazungumzi, hawapatani. Amemtoa wapi imamu kuja kuzungumza na mkeo? Mwanamke anakaa ndani, mwanamke wa Kiislamu shekhi. Mwanamke wa Kiislamu ni mfalme. Mfalme anakaa ndani, amefunikwa, amefichwa, haonekani mara kwa mara, anaonekana kwa nadra. Naona? Lakini la kushangaza, mke wa Abubakari baada ya Fatima kufa, Fatima alioshwa na mke wa Abubakari na Ali. Sasa ruhusa ya mke wa Abubakari kwenda kumwosha Fatima ilitoa wapi? Hii ni dalili ya kwamba mafungamano makubwa kati ya familia ya Ali na Abubakari yalikuwepo. Wakadanganya wakasema Ali alimzika usiku Fatima ili Abubakari asione kaburi. Tukienda hija na umra huwa tunaona kaburi wamesimama mashia, wanasema hili ni kaburi la nani? La Fatima. Lilitakiwa kaburi la Fatima lisionekane kwa sababu Abubakar alishindwa kuliona, ambaye alikuwa zama hizo hizo. Na nyinyi mlitoa wapi? Maana tukienda wanasema hili ni kaburi la Az-Zahra. Haya, mlitoa wapi nyinyi? Kwa sababu halikuonekana, salimzika usiku. Ina maana alimzika usiku akawa amesawazisha ili watu wasione. Sasa na nyinyi mmelijua wapi kwamba hili ni kaburi la Fatima? Kwa hiyo almuhim wakadai hivyo, lakini mafungamano kati ya familia ya Abubakar na Ali yalikuwa ni mazuri. Na hili swala la mirathi ni swala ambalo lina nikashi nyingi. Kuna wajukuu walikuja kule wakaambiwa, bwana, kuna kiwanja cha Fadak, mwende mkadai. Nadhani zilikuwa ni zama za Harun al-Rashid, ima ilikuwa ni zama za Banu Umayya au zama za Banu Abbas, kitu kama hicho. Yule mtawala walipomwambia kwamba kuna kiwanja cha Fadak cha Fatima, aliwauliza swali, akamwambia, kwa hiyo Abubakar alimnyima Fatima? Akasema ndiyo. Umar akasema na Umar pia alimnyima. Uthman na Uthman akamnyima. Tayib Ali.
Alimpa. Kwa nini Ali hakumpa? Sisi tumeelewana hapo. Al-Hasan ibn Ali. Tumefahamiana hapo. Vile vile msichokifahamu mashehe, kile vile viwanja vile vya Fadak vilikuwa vikisimamiwa na Ahlul Bait, akina Ali na akina Al-Abbas na akina Al-Hasan ndio walikuwa wanavisimamia. Sasa si wangegawana? Ali ametawala tangu 35 mpaka 40, yani tangu alipokufa Uthman mwaka 35 mpaka mwaka 40. Alafu 40 Al-Hasan ametawala miezi 6. Sasa angechukua kile kiwanja akasema hiki kiwanja kilikuwa ni chetu Ahlul Bait, wakagawana. Lakini mkisema hivyo, kwani wake za mtume walikuwa hawadai? Kwani mtu ukifa wake zako hawarithi? Na wanawake wanarithi. Na wake za mtume pia walikuwa wanarithi thumun, akina mama Aisha, na wao pia hawakupewa, na wao basi wadai. Lakini pia kulikuwa na Al-Abbas ammi alikuwa anarithi asaba. Sino maana yake hiyo? Kulikuwa na Al-Abbas na yeye alikuwa anarithi asaba. Sasa na yeye kwa nini asidai? Awe Fatima tu peke yake? Fatima. Hawa pia si walikuwepo nao? Walikuwa wanatakiwa kurithi. Kwa hiyo haya ni madai ambayo la mahalla laha min al-i'rab. Wa adam at-ta'arrud li Umar hina ightasaba ibnatahu, na yeye Ali kuto fatilia jambo la Umar, yani kutomzuia Umar pale alipompora binti yake. Yani Umar alimuoa mtoto wa Ali bin Abi Talib, Umm Kulthum, ambaye ni mtoto wa Fatima. Naona alimuoa. Sasa wao mashia wanasema kwamba alimpora. Yani na maana Ali alikuwa na udhaifu gani mpaka anamwozesha Umar? Naona wao wanasema hakuna, alimpora, alimlazimisha. Qalu fa'ala dhalika taqiya, ina maana Ali yote aliyofanya alimuozesha Umar kwa taqiya, yani alidhihirisha bwana nakuozesha tu nakupenda, kumbe mimi sikupendi. Yani mtu aje hapa mvuta bangi akwambie niozeshe binti yangu, muozeshe. Akalu shay utamwambia basi majibu inshallah yatakuja. Ndio huwa tunasema hivyo, si ndivyo? Tumewasikiliza, inshallah majibu yatakuja. Naona hapo. Basi mkisha nani hapo unasema unajua binti anasoma, binti bado mdogo, binti kadha na kadha, mambo kama hayo. Si ndio maana yake hiyo? Binti anasoma, unajua binti tumekuja kupeleleza tukakuta binti ana mchumba mwingine. Kumbe hata mahali washatu hata kupima washapima. Mambo kama hayo. Lakini Ali alishindwa hata kusema hivyo. Unaona? Kabahahumullah, Allah awakabbih. Waqad waradat nususun kathira wa ghairu dhalika, zimethibiti nasu nyingi na nyinginezo. Qalu fa'ala dhalika taqiyatun kathira an Ali wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwake, dalatan ala bara'atihim minha, ambazo zinajulisha kwamba wao wako mbali na mambo ya taqiya, wao walikuwa wanadhihirisha dini. Wa innama iftaraha alaihim ar-rafidha, waliowasingizia kwamba wao wana madhehebu haya ni mashia, litarwiji madhhabihim albatila, ili wapate kueneza, ili watu waweze kuikubali dini yao batil. Wa hadha yaktadhi adam alwuthuqi bi aqwali a'immati ahli albayt wa af'alihim, na hii inakuwa inapelekea kutoweza kuwa na thika na maneno na vitendo vya ahli albayti, lihtimali annahum qaluha am fa'alu taqiyatan, kwa sababu yanakuwa viko baina baina, inahtamili kwamba wamesema au hawajasema. Ukisema kwamba Ali alimtukana Abu Bakar, inasema inawezekana alisema, alimtukana kwa taqiya. Ukisema alimsifia, utasema kwamba labda alimsifia kwa taqiya. Yaani ukisema hivi mtu anabadilisha hivi. Hatuwezi tukaamini maneno yao sasa ya Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa hawaeleweki. Si ndio maana yake hiyo? Wa in aradu biqawlihi wa dinu abai ay annabiyya, ikiwa mradi wao wanakusudia kwamba dini ya baba yangu, baba zangu, wanakusudia mtume wa man ba'dahu, na wale waliokuja baada ya mtume, faqad jawazu alayhi adama tablighi ma amarahu Allah tablighahu, watakuwa wanajuzisha kwamba mtume hakufikisha yale ambayo ni wajibu kuyafikisha, kwa sababu mtume ameambiwa kwamba balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha ambayo ni wajibu kuyafikisha kutoka kwa Mola wako. Fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, kama hujafanya basi hujafikisha risala yake. Ina maana kwa hali hiyo mtume kuna baadhi ya maeneo anasema hivi kama anakusudia hivi, itakuwa ina maana hajafikisha. Khaufan minan nas, kwa sababu kuogopea watu. Angalia mtume alipigwa, Alimwagiwa nani, alimwagiwa nini ile arraus, kinyesi cha ngamia, wama ila dhalika. Bado Mtume sallama alikomaa akaifikisha hii dini mpaka ikatufikia sisi. Hamna masala kama hayo ya kwamba Mtume labda alikuwa kadha na kadha. Mtume alikuwa anafikisha moja kwa moja, hakuficha kitu chochote. Wa mukhalafatu amri llahi fi aqwalihi wa af'alihi khawfan minhum, na kama Mtume alikuwa na khalifu amri ya Allah kwenye maneno yake na vitendo vyake kwa kuogopea watu, anaogopa watu, anafanya kinyume. Kama ingekuwa Mtume wallahi anaficha kwa kuogopa watu, basi angeendelea kuabudu masanamu, si ndio maana yake? Angeendelea kuabudu masanamu, angeambia abuduni masanamu. Lakini Mtume anawalingania, hana watu wa kumnusuru isipokuwa watu ambao ni watumwa, watu ambao ni madhaifu. Mtume mpaka ile Uislamu unapata nguvu kuanzia ile mwaka wa 6 ule, anasilimu Umar, anasilimu Hamza, pale Waislamu wakapata sasa nguvu pale, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud, ma surna a'izza, hatukuwa na nguvu illa baadama aslama Umar, isipokuwa baada ya kusilimu Umar. Aliposilimu kidume Umar, wale masahaba wakaanza kutembea Makka kifua mbele, Sheikh, wakaanza kutembea kifua mbele baada ya kusilimu Umar. Hamna mchezo. Naam, walikuwa wanapigwa, lakini zile adhabu zikapungua, zilipungua zile adhabu kwa sababu ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wayalzam min hadha adamu alwuthuqi binubuwati, na hilo linalazimu kwamba hatuwezi kuwa na thika ya utume wake, italazimu hivyo. Hashahu min dhalika, hilo liko mbali na Mtume sallama. Wa man jawaza alayhi dhalika faqad naqasahu, mwenye kulijuzisha hilo kama Mtume kuna mambo aliyaficha hakuyabainisha kwa sababu ya kuogopa watu, basi mtu huyu atakuwa amempunguza Mtume sallama, amemdharau, amemdogesha alayhi salatu wasalam. Wa naqsul anbiya'i alayhi salatu wasalam kufrun, kuwadogesha mitume ni ukafiri, kuwadogesha mitume ni ukafiri. Ma ashna'a qawla qaumin, ubaya ulioje wa kauli ya watu, yalzam minhu naqsu a'immatihim almubarri'ina min dhalik, ubaya ulioje wa watu ambao wanatoa maneno ambayo yanalazimu kuwadogesha maimamu wao ambao wako mbali kabisa na hilo. Naona? Kwa hiyo hiyo ndio hali namna ilivyo, na hao ndio ashiatu arrafidha. Ili uweze kusalimika na machafu yote haya, ili uweze kusalimika na machafu yote ya kumdogesha mtume, kuwadogesha masahaba, kuwasema vibaya, kumsema vibaya mtume au mitume, ili usalimike na hilo, fa alayka bi ahli sunnati wal jamaa as-salafiyya, lazima ushikamane na msimamo wa wema waliotangulia, masalaf waliotangulia, yani uwe salafi kiufupi, kwa sababu mfumo wake namna ulivyokaa hauna shida yoyote, hauna shida yoyote. Yani ule mfumo ulivyokaa umekaa ukiwa unashikamana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallam kwa vile alivyowasomesha masahaba basi. Kwa hiyo huu ni mfumo uliosalimika kwa sababu umetoka mbinguni. Lakini ukija ukafuatilia mifumo mingine utakuta kuna namna fulani ya taksir na kule kuzembea na kule kuwadogesha masahaba na mitume na kuwasema vibaya. Lakini utakapokuwa umeshikamana na msimamo wa Qur'ani na Sunna kama walivyofundisha masahaba na wale waliowafuata kwa wema, hapo shekhe utakuwa umesalimika. Kinachoangaliwa ni ule mfumo, kwamba ingia katika mfumo uliosalimika. Ama mambo ya kusema kwamba sote tuna makosa, sote tuna makosa, kusema kwamba mimi ni ibadhi nina makosa, Shia akasema kwamba mimi nina makosa, kwa maana nyinyi ahlu sunna mna makosa. Sisi hatukusudii hilo. Tunatazama mfumo wa kiibadhi, tunasema ndani yake kuna makosa. Mfumo ya ushia ndani yake kuna makosa. Mfumo wa ikhwan muslimina ndani yake kuna makosa. Mfumo wa sufia ndani yake kuna makosa. Tukiangalia katika mfumo wa salafu salih tunakuta ndani yake hakuna nini? Hakuna makosa. Ni safi ya naqiya, uko safi kabisa. Kwa hiyo wewe shikamana na mfumo huo. Yaliyotokea ni mambo mengine ya kibinadamu, kwamba mimi nimekosea na wakati nafuata msimamo wa salaf. Kwani salaf anaweza kuiba? Hawezi kuiba. Salaf anaweza kaiba, anaweza akasema uongo, anaweza kazini, anaweza akafanya kadha. Si ndio maana yake hiyo? Hiyo ni dosari yangu mimi mwenyewe.
Ama mfumo wenyewe wa da'wa salafia ni mfumo ambao ni safi kabisa kwa yule mwenye kuufuata. Sisi tumeelewana hapo mashaikh. Kwa hiyo ukinikosoa mimi ukasema kwamba wewe una makosa, hutosema kwamba wewe salafi una makosa, unasema wewe Abdurrauf una makosa. Lakini ukisema kwamba mfumo wa da'wa salafia ahlus sunna una makosa, nakwambia kosa liko wapi? Utasema si yule imam pale ameenda kamzini mwanamke wa mtu. Ni imam. Ni imam kaenda kuzini, anajua kwamba zina ni haramu. Lakini ukija katika ushia utakuta kwamba liwati, kumfanyia liwati waliyadhu billahi, kumwendea mwanamke kinyume cha maumbile, wanasema kwamba ni halali, kama ilivyokuja katika mali yahdhuru alfaqih na maeneo mengineyo. Na haya ameyataja katika nani, lillahi thumma litarikh. Tunasema huu mfumo una makosa. Naona hapo tukija tukasema kwamba kuna katika masala katika ibadhia wanasema kwamba Ali ibn Abi Talib ni kafir, wanamkufurisha Ali ibn Abi Talib au Al-Hasan ibn Ali au Al-Husayn ibn Ali. Tunasema huu mfumo una makosa. Kwa nini kuna anakufurisha sahaba? Wanasema hata nyinyi katika Ahlus Sunna kuna makosa. Tunasema lipi? Tutajie. Tutajie ambao ni khalifu kitabu na sunna, tutajie. Sisi tumeelewana hapo. Kwa hiyo ili usalimike na hayo, kunu salafia, kuwa salafi. Wallahu ta'ala a'lam.